Akizungumza katika mkutano wa 16 kujadili masuala ya nishati kwa nchi za kusini na mashariki mwa Afrika uliofanyika hoteli ya Madinat Al Bahri Mbweni Zanzibar, Mheshimiwa Hemed amesema hatua hiyo itasaidia kutoa fursa kwa washirika wa ndani na nje ya nchi kuwa na mtazamo wa pamoja wenye lengo la kubadilishana mawazo na uzoefu katika mifumo ya udhibiti wa maji safi na mazingira ili yawe endelevu.
Zanzibar kwa kupitia mamlaka yetu ya ZURA wataweza kujenga uwezo mkubwa, lakini pia kuona kama kuna zile challenge ambazo tunazipata vis-a-vis nchi nyingine, basi kuchukua ule uzoefu wa nchi nyingine kuona tunaweza kusolve vipi tatizo hili. Lakini kwa ufupi tu niseme mkutano huu utaleta faida nyingi Zanzibar, na kwa kweli ni jambo la historia kuona kwamba mkutano huu tumeweza kuorganize.
Aidha, Mheshimiwa Hemed ameipongeza Jumuiya ya Kusimamia Maji ya Afrika kuambatanisha mkutano huo na uzinduzi wa ripoti ya ugawaji wa maji na usimamizi wa usafi wa mazingira barani Afrika ambayo itatoa muktasari wa hali ya udhibiti na utoaji wa huduma hiyo sambamba na kuwakaribisha washirika wa mkutano huo kuwekeza Zanzibar katika sekta mbalimbali zikiwemo mafuta, gesi, usafirishaji na utalii.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi tuko tayari, na nimesema tuko tayari, na ndio maana organizing ya mkutano huu imekubalika ifanyike Zanzibar. Kwa hiyo kama kuna changamoto yoyote ambayo itajitokeza ya kiutendaji ambayo itawakabili ZURA, basi tuko tayari kusimamia na kuhakikisha tunasaidia ili tuweze kufika pale ambapo tunakusudia, hasa kwa suala zima la udhibiti wa hizi nishati ambazo tunazizungumza.
Naibu Waziri wa Wizara ya Maji, Nishati na Madini, Mheshimiwa Shabana Ali Othman amesema mkutano huu utawawezesha washirika kujadili masuala mbalimbali yanayohusu matumizi ya maji baada ya kutumika na jinsi ya kudhibiti maji yaliyotumika na kuweza kuleta tija katika matumizi mengine. Mwenyekiti wa Jumuiya za Kusimamia Maji ya Afrika Balthazar Nganikiye na mkurugenzi wa maji na usafi wa mazingira EWURA ndugu Elzaudi Mbwira wameelezea umuhimu wa kuimarisha mashirikiano ya kitaasisi katika kusimamia maendeleo ya upatikanaji wa huduma ya maji mjini na vijijini.
Kwa hiyo ni matumaini yangu kupitia mkutano huu utasaidia kuimarisha uwazi, elimu ya kurekebisha sheria zetu na uwajibikaji katika kukuza sekta ya maji nchini.
Yetu itapata uzoefu kutoka katika nchi nyingine za Afrika jinsi ambavyo wanatatua changamoto za usambazaji wa maji, lakini pia jinsi ambavyo wanatatua changamoto za uondoshaji wa maji taka katika makao yetu ya miji, miji ya mikoa, miji ya wilaya na miji midogo. Kwa hiyo yapo mambo mengi sana ya kujifunza, kwa sababu changamoto ambazo nchi nyingine za Afrika wanapata zinafanana na changamoto zetu, ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi, ambapo nchi zote za Kiafrika tunapata tatizo hilo. Kwa hiyo hapa wako wataalamu wa mambo mbalimbali ya kiuhandisi, lakini pia ya kiuchumi, lakini pia ya fedha, ambao tunashirikiana nao katika kubadilishana mawazo, lakini pia kupata uzoefu.
Mkutano huo wa siku 4 umewakutanisha washiriki kutoka nchi 55 za Afrika ikiwa ni mara ya kwanza kufanyika Zanzibar. Nikiripoti ni Hamisi Wali wa ZBC.